ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله عز من قائل العليم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير. ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا أيها الذين آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدو لكم فاحذروهم، وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحيم. إنما أموالكم وأولادكم فتنة والله عنده أجر عظيم. صدق الله العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bora wa viumbe Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Taghabun kuanzia aya 8 anasema Mwenyezi Mungu, faaminu billahi wa rusulihi wan nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Ay aminu wasaddiqu billahi wa birasulihi wa bihadha alquran alladhi anzalahu ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fa innahu nurun wa diya'un المبدد لشبهات كما يبدد النور الظلمات. Faaminu, kubalini, kukubali ya ndimi zenu na nyoyo zenu. Maana imani ni huwa ma waqara fi alqalbi wa saddaqahu alamal. Ikija tamko la aminu, linalohitajika pale ni imani ambayo moyo inasadiki, moyo inakubali na ndimi inakariri, ndimi inatamka, kisha viwiliwili vikawa vitatia hiyo ambaye moyo imekubali, hiyo ambaye moyo imesadiki, viwiliwili vitatia hivyo katika nini? Katika utendaji, vikishirikiana na nini? Vikishirikiana na ulimi.
Maana ulimi itakuwa saa zote inakariri imani, imani ya kuaminiwa nani? Ya kuaminiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasisitiza zoezi la imani. Sadiqu billah, mkubalini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mtendakazi wa kila jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo mwenye kheri zote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amri zote ni zake, vitekelezwe amri zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, makatazo ya Mwenyezi Mungu yakatazike nayo. Ndiyo imani. Hawezi akawa mtu mwenye kudai imani ilhali ya kwamba maamrisho ya Mwenyezi Mungu hatekelezi. Hawezi kudai imani mtu na ilhali ya kwamba makatazo aliyokataza Mwenyezi Mungu mtu huyo hakataziki kwayo. Hiyo siyo imani. Sasa imani, sharti ya imani lazima utendakazi ipatikaniwe ndani ya imani hiyo. Hapo sasa ndio tunazungumza masala ya nini? Ya huyo ameamini na huyo ana sifa ya kuitwa nani? Kuitwa mu'min. Aminu billah, sadiqu billah, msadikisheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale yote aliyoamrisha. Msadikisheni Mwenyezi Mungu katika yote aliyokataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika katika yote yale aliyoamrisha mtume mkubalini, katika yale yote aliyokataza mtume mkatazike. Hiyo ndiyo imani. Wa bihadha alquran, na msisahau ya kwamba na imani inamlazimu mtu kusadiki na kukubali Qur'ani, maamrisho ya Qur'ani yote na makatazo ya Qur'ani yote, kwa sababu Qur'ani hiyo ina mafungamano na nani? Na mtume wa Mwenyezi Mungu. Qur'ani hiyo ina mafungamano makubwa sana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitabu kilichoteremshwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ni maelezo, ni ujumbe kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa bihadha alquran alladhi anzalahu ala nabiyhi Muhammad, ni Qur'ani ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemteremshia mtume. Qur'ani hiyo inataka nini? Inataka kuaminiwa. Fa innahu nurun wa dhiya, kwani ni Qur'ani ni mwangaza, ni mwangaza yenye kuangazia maisha ya nani? Maisha ya huyu mwanadamu. Anahitajia mwangaza ya Qur'ani, anahitajia mwongozo wa Qur'ani. Mwangaza ya Qur'ani hiyo ni sawasawa na mtu kuangaziwa na taa na nuru katika nini? Katika mazingira ya giza. Kama namna mwangaza inamuondoa mtu shubha katika nini? Katika mazingira ya giza. Basi hivyo hivyo Qur'ani katika mazingira ya shubha inamuondoa mtu katika masala hayo nzima inayohusu nini? Inayohusu shubha. Kwa hivyo hii ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni sisitizo lake ndani ya Qur'ani. Ayati nyingi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakariri hili zoezi la imani. Maana imani ndiyo ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba yanqusu wa yazid, imani inafanya nini? Inaongezeka na inapunguka kila wakati unapotekeleza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila wakati unapokwenda sambamba na mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imani inaongezeka. Na kila unapokwenda kinyume na maadili na mafunzo na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, imani na nini? Inadhoofika. Sasa hiyo imani inataka nini? Inataka kujadidiwa kila wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam na hapa anasema jadidu imanakum, jadidisheni imani yenu. Baada ya kusema ya kwamba nyinyi mmeamini, basi mfanye kazi ya kunini? Ya kuijadidisha kila wakati. Kwa sababu nini? Kwa sababu hiyo imani imezingirwa na hali tatanishi kiasi ya kwamba hali hizo zinasababisha imani hiyo kufanya nini? Kupunguka. Sasa kila inapopunguka, na unafanyaje? Unajadidisha. Akthiru Min kalimati la ilaha illa Allah. Kujadidisha imani ni vipi? Ni kukithirisha tamko ya la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, kwamba kila hali ile ambayo inakutokea unarudi pale kwa la ilaha illa Allah, kwamba hali hiyo hamna mwingine aliyoniletea isipokuwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kheri imetokana na nani? Na Mwenyezi Mungu, na ikiwa ni shari imetokana na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi jambo langu ni nini? Ni kujisalimisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ni kheri ni muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nizidishie, na kama ni shari ni muombe Mwenyezi Mungu afanye nini? Aniepushie. Aminu billahi wa rasulihi wa nuri alladhi anzalna wallahu bima ta'maluna khabir. Anasema Mwenyezi Mungu, wallahu bima ta'maluna khabir, ay la yakhfa alayhi khafiyatun min a'malikum. Hamna jambo lolote, hamna mazungumzo yoyote, hamna harakati ya aina yoyote, hamna fikra ya aina yoyote, hamna nia ya aina yoyote, hamna wazo ya aina yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana habari. Kwa maana hiyo haifichiki lolote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na nini? Na harakati ya huyu mwanadamu. Sio mazungumzo yake, wala sio vitendo yake, wala sio mawazo yake, wala sio fikra yake, wala sio anayewaza ndani ya moyo wake. Yote iko kwa nani? Habari yake kamili iko kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwanadamu, mimi na wewe tusijione kwamba sisi tu wajanja, eti tunaweza tukafanya mambo katika giza giza na katika mazingira ya giza giza na isionekane kwa Mwenyezi Mungu. La hasha wakala. Kila analofanya mwanadamu, kila anayezungumza mwanadamu, Mwenyezi Mungu anaye habari. Wallahu bima ta'maluna khabir, alimun bima taqulun, anajua yale yote mnayoyafanya. Kisha anasema Mwenyezi Mungu, yawmu yajma'ukum liyawmil jam'i, ay wadhkuru dhalika al-yawm ar-rahib, na kumbukeni hii ni siku ambayo utisho wake ni mzito, ni mkubwa sana. Hii ndio siku ambayo yale yote aliyofanya mwanadamu itaonekaniwa kweupe, yale yote aliyozungumza mwanadamu, yale yote aliyofanya mwanadamu ataona na natija yake. Sasa ogopeni hiyo siku, yaumu yajma'ukum liyaumil jam'i udhkuru dhalika al-yawm ar-rahib. Ni siku gani hiyo? Yaumul qiyama, ni siku ya qiyama. Alladhi yajma'u Allahu fihi al-khalaiq kulluha fi sa'idin wahidin lilhisabi waljazaa, ni siku ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya viumbe wote katika kiwanja kimoja. Kwa sababu gani? Atawakusanya lilhisabi waljazaa, kwa ajili ya kuhisabu amali yao, kwa ajili ya kuwalipa malipo ya amali yao walioyatenda kadiri na miaka walizoishi katika dunia hiyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila mmoja siku hiyo Mwenyezi Mungu atamlipa mazuri aliyoyafanya, maovu aliyoyafanya. Wa kula insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Iqra iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Wa kula insani, na siku hiyo kila mwanadamu, wa kula insani alzamna ta'irahu fi unuqi, tutamtindikia daftari yake nzima ya vitendo vyake vyote alivyovifanya. Alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu kitaban yalqahu, ataipata hiyo ambaye imetindikwa, ataipata kwa sura ya nini? Ya daftari, tena daftari iliyo wazi, hamna chochote ambacho kimefichika. Iqra kitabak, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia huyu mwanadamu, soma, soma daftari yako mwenyewe, soma, usisomewe na yoyote ile. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, Siku ya leo nafsi yako itosheke na habari nzima na ripoti nzima na natija nzima utakayokuta ndani ya daftari hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yawma yajma'ukum liyawmil jam'i dhalika yawmut taghabun. Ni siku gani? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalika yawmut taghabun, ni siku ambayo watu watapotezewa mazuri watakayokuwa wangepata. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu lama anasema kwamba kila mwanadamu ana nafasi yake peponi na motoni, awe ni Muislamu asiwe Muislamu. Sawa? Awe ni Muislamu ama sio Muislamu, lakini ana nini? Ana nafasi yake. Kwa sababu hiyo pepo na moto hiyo haikuumbiwa wengine, bali wameumbiwa kina nani? Wanadamu. Sasa kila mmoja ana nini? Ana sehemu yake huko. Sasa taghabun ni huko kukoseshwa kile ambacho wewe ulikuwa suppose upate. Hiyo. Sasa hiyo siku ya kiyama atakoseshwa nini ambaye ilikuwa lazima apate? Akiwa mtu huyo alikuwa ni kafiri, alikuwa ni mpinzani wa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mwenye kukengeuka amri ya Mwenyezi Mungu, basi ile nafasi yake ya peponi, wale na muhuri aini wake wa peponi, hata nini? Atakoseshwa siku hiyo. Sawa? Na mu'min kadhalika, kama alikuwa akimwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ile nafasi yake ya peponi itaondolewa, maana atakuwa tena nini? Hastahili. Sasa hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema dhalika yawmu taghabun wa man yu'min billah wa ya'mal salihan, na yoyote katika wanayemwamini Mwenyezi Mungu, wa man yusaddiqu billah, na yoyote anayemsadikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yoyote anayemwamini Mwenyezi Mungu imani ya dhati, imani ya hakika, imani ya kweli, wa ya'mal saliha, maana imani ya kweli inamlazimu mtu kufanya nini? Kufanya vitendo ambavyo ni vitendo vizuri. Huwezi kuwa wewe ni mu'min na huko unafanya vitendo viovu, hapana, bado wewe hujaamini. Sharti ya kuwa mu'min lazima imani yako na ikupeleke, ikuvute, ikulazimishie nini? Ikulazimishie vitendo vizuri. Ndio aya ya imani Mwenyezi Mungu akizungumza anazungumza amanu wa amilu saliha, inakwenda sambamba. Sasa anasema hapa Mwenyezi Mungu, waman yu'min billah wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayiatihi, ay man yusaddiqu billah wa ya'mal 'amalan salihan yamhu Allahu ta'ala anhu dhunubahu. Huyu bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfutilia mbali yale makosa yake yale ambayo na ni madogo madogo alifanya duniani kwa kughafilika, kwa udhaifu wa binadamu. Makosa hayo Mwenyezi Mungu alifanyaje? Atamfutia, yukaffir anhu sayiatihi. Man yu'min billah, yeyote anayemwamini Mwenyezi Mungu, wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayiatihi wa yudkhiluhu jannatin, baada ya kufutiwa madhambi yake mtu siku hiyo, wapi ni pa kukwenda? Hamna sehemu nyingine. Huyu tayari amekusha kuwa nini? Amekusha kuwa msafi. Sasa sehemu yake ya kwenda ni wapi? Ni peponi. Sawa? Peponi haendi watu nini? Watu wachafu, uchafu ya madhambi. Sasa utafanya nini yako hapo alafu utaraje kwamba kuingia wapi? Kuingia peponi? Hapana. Kama kutatokea kwa rehema ya Mwenyezi Mungu kuingia peponi, basi kwanza ukasafishwe wapi? Ukasafishwe motoni kidogo, ukatawadhishwe kidogo. Sawa? Sasa baada ya kufutiliwa madhambi, Mwenyezi Mungu anasema yudkhiluhu jannati, na atamuingiza wapi? Atamuingiza mtu huyu Katika pepo. Pepo aina gani? Pepo ambaye tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, ni pepo ambayo ndio itakuwa makazi yao, muqimina fi tilka aljannat abada alhaya, uhai wa milele na milele, uhai ambaye hakutakuweko ndani yake kifo, uhai ambaye hakutakuweko ndani yake maradhi, uhai ambaye hakutakuweko ndani yake eti njaa, uhai ambaye itakuweko ndani yake eti unakosa kosa vitu fulani fulani. Ni pepo, ni sehemu ambayo kila anayewaza jambo lolote anayewaza mwanadamu, fiha ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun. Ndani ya pepo hiyo Mwenyezi Mungu anasema ndani mwake mna nini? Ma tashtahihi al-anfus, zile zote ambazo nafsi ya mwanadamu ilikitamani tamani. Sawa? Miongoni mwa zile vitu ambazo tunatamani nini? Ni pombe, sio? Tunatamani tamani pombe, sio? Lakini kwa sababu pombe ya dunia hii imefanya nini? Imeharamishwa. Sawa? Sasa kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameharamisha hapa duniani, huko akhera itakuwa nini? Itakuwa ni halalan tayyiba. Sawa? Basi atapata huyu mwanadamu. Atapata nini? Atapata hiyo pombe. Alikuwa anatamani duniani. Atapata na hawa wanawake hawa. Sawa? Hao kama amthali lu'lu'in maknun au hurun maqsuratun fil khiyam. Hawa mwanadamu hapo duniani anatamani zamani awe na idadi kubwa, lakini kwa sababu nini? Amedhibitiwa na sheria ya nani? Sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imemwambia nne tena kwa uwezo, sawa? Na tena ufanye nini? Uwe mwadilifu. Sawa? Kama una uwezo, kama uwezi kufanya uadilifu, basi yule mmoja tosheka naye. Lakini anatamani awe naye. Hakuna katika mwanaume yote asiyotaka kuwa na mbili tatu, uongo. Ati ana wa ile tubarsi ya yatimana, uongo. Sote tunajijua, sio? Ikitokea ofa tu utaona watu msikitini hapo. Angisho la mara wa magisi tatini wa talata. Nachukua yote kwa bei ya jumla, bei ya wholesale. Sawa? Sasa hiyo matamanio iko. Maana huko Mwenyezi Mungu amesemaje? Anasema zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fidda. Dhalika mata'un hayatid dunya. Hii ni zoezi ambaye tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekusha ificha huko ndani ya system ya huyu mwanadamu. Mwanadamu amependezeshewa hubu shahawati minan nisa. Unaona kitu ya kwanza Mwenyezi Mungu ametaja nini? Ametaja nisaa. Sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiyo amemuumba huyu binadamu, anajua system yake yote ina function vipi. Sawa? Sasa usijifanye fanye hapo wewe wali hapa, hapana. Ikitokea ofa kila mmoja anaendea. Sasa huko peponi, na ma tashtahihi al-anfusu, zile zote ambazo nafsi zenu zinatamani. Sawa? Mtapata wapi? Mtapata huko. Maana maisha ya huko ni maisha ambayo ni khalidina fiha, hamna kifo. Sasa kama hamna kifo nini? Ni raha tu mtindo mmoja. Sawa? Sasa raha mtindo mmoja, raha khalidina fiha, mwanamke mmoja haitoshi. Sawa? Mwanamke mmoja haitoshi. Na mambo nyingi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba huko peponi kuna soko ambaye watu watakuwa wakiendea kila Ijumaa, soko na soko maalum. Sawa? Huko watu wakwenda kununua nini? Nyama na hapana. Ile soko Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni soko ya kununua sura. Ukaa peponi wiki moja, hiyo uso umechakaa. Wiki moja peponi masiku ngapi? Inna yawman 'inda rabbika ka'alfi sana. Anasema Mwenyezi Mungu siku moja katika mahesabu ya akhera ni miaka 1000. Sasa wiki moja ni ngapi? Elfu ngapi? 7,000. 7,000 hiyo ni wiki moja ya peponi. Hiyo sura iko namna gani? Unahitaji kwenda kufanya makeup. Sawa?
Sasa soko kila Ijumaa watu wanakwenda wanapachika sura zingine. Ukirudi nyumbani na wewe unakuwa more handsome. Wanakudakia huko huko mlangoni. Sawa? Sasa huko peponi, huko maisha ya peponi ni khalidina fiha abada. Hamna maradhi, hamna magonjwa, hamna ukosekaniwa sijui kula na kunywa, hapana. Hamna upungufu, hamna shortage ya chochote kile. Wala hamna nini, hamna mazungumzo ya kukasirisha kasirisha, wala hamna mazungumzo mabaya mabaya, yani mazuri yote yako huko peponi. Lakini sharti ufanye nini? Sharti uamini, sawa? Na ufanyie amali hiyo pepo. Hiyo pepo watu hawaingii bure bure namna hiyo tu ati kwa sababu yeye alikuwa ni fulani, hapana. Hamna yeyote ambaye ana nini, ana ujirani na ukoo na ujamaa na nani na Mungu, hapana. Sharti ufanye nini? Sharti ufanye yale ambaye na nini yanamridhisha Mwenyezi Mungu. Kisha hapo Mwenyezi Mungu tena kwa rehema yake ndio atakufanya nini? Atakuingiza peponi. Kwa sababu amali ya mwanadamu sio ya kumtosheleza kuingia peponi. Hiyo peponi, hiyo pepo, hebu angalia maisha hiyo pepo. Hiyo maisha hiyo pepo ni khalidina fiha abada. Wewe umeishi duniani miaka mingapi? 50, 80, 90, 70, sawa, 40. Baada tu ya wewe kufa, hizo 40 na 50 na 80 zimepita ngapi? Nyingi. Ulikuwa unafanya nini? Idha mata ibnu adam inqata, amali zote zilikatika baada ya hizo miaka 50. Sasa pepo ya kuishi khalidina fiha ya kama ni amali inahitaji amali kiasi gani? Na ndio maana Mtume anasema kwamba hiyo pepo watu wataingia kwa rehema nani? Masahaba wakamuuliza, hata wewe ya Rasulullah? Mtume akamwambia, hata mimi kama Mwenyezi Mungu hajanikumbatia na rehema yake, mimi hiyo pepo pia sitaiona. Sawa? Na kwa hiyo maisha ya huko ni khalidina, jannatin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, ni pepo ambaye chini yake inatiririka mito, mito ya asali, mito ya maji masafi, mito ya maziwa na mito ya asali, mito ya pombe. Hizo ndizo nini? Ndizo vinywaji vya nini? Vinywaji vya peponi, vinywaji ambazo hazina nini? Hazina madhara yoyote katika nini? Katika siha ya huyu binadamu. Vinywaji ambaye nini? Hatosheki mwanadamu, kila akinywa anataka kunywa zaidi, anataka kunywa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Tena sio siku moja, siku mbili, ni khalidina fiha abada. Mwenyezi Mungu atujalie pepo hiyo inshallah.
Amin.
Naam, anasema jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim, ay dhalika huwa al-fawzu alladhi la fawza wara'ahu wala saada allati la saadata ba'daha. Kupata pepo, kusamehewa madhambi na kuingizwa peponi kwa rehema ya Mwenyezi Mungu, tena kuingizwa katika pepo ambayo khalidina fiha, tena kuingizwa katika pepo ambayo tajri min tahtiha al-anhar. Hili ni kufuzu iliyo kubwa sana. Hajawahi kufuzu mwanadamu kufuzu aina hiyo. Kufaulu yote ya duniani ina nini? Ina mwisho yake, sio? Mwisho yake ni nini? Mwisho yake ni kifo. Sawa? Wala zile nini? Zile award ambaye watu wanatuzwa na haibaki umri hiyo miaka hiyo yote, hapana. Bali kuna award zingine unapatiwa tu alafu unaambiwa urudisha, tutakuwekea. Ama ingine tu inaandikwa jina yako baadaye. Sasa zile tuzo za peponi, ile tuzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema dhalika al-fawzul azim, ay dhalika huwa al-fawzu alladhi la fawza wara'ahu. Kufuzu aina hiyo hamna mfano yake. We Mwenyezi Mungu akusamee, akuingize peponi bure, sawa, uishi huko milele. Kuna zaidi ya hiyo?
Uishi katika mazingira ambayo hamna nini, hamna kufa, hamna njaa, ni starehe tu mtindo moja. Kuna mfano yake? Hamna. Dhalika alfawzu alazim. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, anasema Mwenyezi Mungu, walladhina jahadu biwahdaniyati llahi wa qudratihi ulaika maaluhum jahannam makithina fiha abada. Walladhina kafaru, na wale ambaye walikuwa ni wapinzani, wale ambaye walikuwa wakibisha aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambaye walikuwa wakikengeuka wakikataa ayati za Mwenyezi Mungu, maamrisho ya Mwenyezi Mungu, maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambaye walimkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamfanyia Mwenyezi Mungu inadi, wakamshirikisha Mwenyezi Mungu. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, kisha na wakakadhibisha na ayati za Mwenyezi Mungu, wakakanusha, wakakataa ayati za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakataa kudra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ulaika ashabun nar khalidina fiha, ay ulaika maaluhum jahannam, hawa mashukilizi yao, marejeo yao, sehemu yao ya kuishi milele sio nyingine isipokuwa annar, naru jahannam, makithina fiha abada, huko watakaa milele na milele na milele na milele. Hamna yeyote atakayekuja kuwaondoa pale. Mwenyezi Mungu akishapitisha, amepitisha kwamba hawa ni wa motoni, khalidina fiha, basi hiyo mchezo imekwisha namna hiyo. Sasa angalia sana, angalia sana maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia sana imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika uhai wako yote unahitajia kuishi na imani ya kumwamini nani? Ya kumwamini Mwenyezi Mungu. Katika maisha yako unahitajia kutekeleza awamiri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ukikosea tu mahesabu hapo unakwenda pabaya. Khalidina fiha wa bi'sa al-masir, anasema Mwenyezi Mungu, wa bi'satin naru marji'an wa mustaqarran li ahli al-kufri wad-dalal. Ni wovu iliyoje ya marejeo, ni marejeo iliyo mbovu kiasi gani, ni sehemu ya kuishi iliyo mbaya kiasi gani kwa hao ahlul kufri wad-dalal, kwa hao wanayemkufuru Mwenyezi Mungu, kwa hao wanayozama na wanayozama katika nini? Katika upotovu. Ni marejeo yaliyo maovu kiasi gani? Thumma akhbara ta'ala bi anna kulla ma yahduthu fil kauni biqada'ihi wa iradatihi. Kisha akaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya inayofuatilia, akaeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kullu ma yahduthu fil kauni, kila jambo, kila tukio inayotukia katika dunia hiyo, yale yote yanayojiri, yote yanajiri, yote yanatokea, matukio hayo yote ni kwa irada, kwa uwezo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Anasema Mwenyezi Mungu anasema ma asaba min musibatin illa biidhnillah, ay ma asaba ahadan musibatun fi nafsihi au malihi au waladihi illa biqada'i llahi wa qadarihi. Hamna jambo lolote ambalo linamsibu mwanadamu huyu, hamna jambo lolote ambalo linamtokea huyu mwanadamu, hamna madhara yote yanayomfikia fikia huyu mwanadamu, hamna magonjwa yote yanayemshukia shukia huyu mwanadamu, hamna ufukara, hamna maskini ambaye inamzingira zingira huyu mwanadamu. Ma asaba min musibatin, musiba za aina zote zile ambazo na ziko katika dunia hiyo, musiba hizo na kufikia huyu mwanadamu ni kadari, ni irada, ni uwezo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mwingine asije akakutishia tishia, asije akakuuzia uoga. Tunasema hivi sio? Wanatuuzia uzia uoga watu. Hamna mwanadamu anayeweza kumuuzia uoga nani mwanadamu mwenzake. Uoga ni nani? Ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa linalokufikia kufiliwa, Sawa, umaskini, ufukara, kukosa kosa, unayekosa vitu, sawa? Maradhi anayekusibu wewe pamoja na familia yako, jamaa zako, hapo hakuna, hamna mkono ya mtu yoyote hapo. Usiende huko wakakudanganya kwa kuambia kwamba hapo kuna mkono ya mtu, hii ni masaki, hii ni fifia zoli, ni hamna yoyote. Sawa, kwa sababu hata na yeye pia yanamfikia. Sawa? Sasa mwingine asijifanye yeye ndio mjanja hapo ya kukutapeli wewe, sawa? Nakula mbuzi yako na pilau yako. Hakuna. Ma asaba min musibatin, hamna msiba yoyote inayomshukia huyu mwanadamu ila ni qadha ya Mwenyezi Mungu, ila ni kadari ya Mwenyezi Mungu, ila ni uwezo ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sio katika mali yake akateketezewa na mali yake yote, akafilisika, akaporwa, sawa? Hii ni nidhamu nzima hiyo, na ni makadirio ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe kusanya kadiri utakaye kusanya, sawa, lakini na siku ile kadari ya Mwenyezi Mungu itapita hapo, hamna yoyote atakuja kuzuia. Sawa? Kama ni moto itateketeza kweli. Itakuja gari ya fire 2, 3 hata 5, haitazima hiyo moto. Sawa? Watakuja waizi watakupora hapo, hakuna yeyote atakaye kusaidia. Kadari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Lakini unaposema hivi sio wewe ukajiachia rebu, hapana. Hii ni kwa sababu imekusha kuwa ni kadhaa. Wewe pia chukua nini? Chukua tahadhari yako. Sawa? Chukua tahadhari yako kisheria. Sawa? Usiende ukachukua tahadhari yako na kinyume na sheria. Sawa? Atiankura kero aktibu na irizi. Kero ruptu na simbi. Anasema monga ina batal kabisa. Chukua tahadhari yako, precaution yako kulingana na nini? Kulingana na sheria ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usilale mlango wazi ati useme kwamba ati basi na hapana, funga nani? Funga mlango yako, sawa? Unasafiri, sawa? Tia kifuli pale, sawa? Unatawakal na nini? Na asbabu za nini za tawakkal. Sawa? Itakalo kuja basi itakuwa nini? Itakuwa ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio katika mali yako wala sio katika nini? Katika nafsi yako. Katika nafsi yako vipi? Usikae tu namna hiyo tu unajiachia achia tu namna hiyo, hapana. Kama kuna nini? Kama kuna maradhi nenda wapi? Nenda hospitalini, sio? Tumia madawa zile ambazo zinakubalika kisheria, sio? Sio unakaa tu hivi unasema deka das rabba na jibla ana, hapana. Nenda wapi? Nenda kwa daktari, nenda kwa tabibu. Sawa? Ma asaba min musibatin, haifikii huyu mwanadamu msiba ya aina yote isipokuwa ni qadha, ni kadari ya nani? Ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman yu'min billah yahdi qalba, ay waman yusaddiqu billahi wa ya'mal wa ya'lam anna kulla hadithatin biqada'ihi wa qadarihi yahdi qalbahu lis-sabri war-ridha wa yuthabbituhu 'ala al-iman. Anasema Mwenyezi Mungu, na yoyote atakaye muamini Mwenyezi Mungu, unaona ili tamko la imani linarejea tena, sawa? Anasema na yoyote atakaye muamini Mwenyezi Mungu katika zoezi nzima la qadha la kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaweka mtu imani ya Mwenyezi Mungu ndio akaipatia kipawa mbele, sawa? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema man yu'min billah yahdi qalba, ay wa man yusaddiqu billah, mwenye kumsadikisha Mwenyezi Mungu kwamba hili halijanifikia bure, hapana, hili nini? Ni makadirio ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamsadiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na akajua ya kwamba anna kulla hadithatin, kila tukio, biqadaihi wa qadarihi, ni kupitia nini?
Ni kupitia qadhaa ya Mwenyezi Mungu, ni kupitia kadari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtu namna hiyo Mwenyezi Mungu anasema yahdi qalbahu, ay yahdi qalbahu lisabri, anaongoza moyo ya mtu namna hiyo katika nini? Katika zoezi la kuwa na subra, kwamba limenifikia msiba ya maradhi, basi mimi na kwanza nifanye nini? Nifanye subra. Hii ni nini? Hii ni mtihani. Anasema Mwenyezi Mungu, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashiri sabirin. Unaona Mwenyezi Mungu anamalizia wapi huko? Na katika nini? Katika bashiri sabiri. Sawa? Wapatie habari nzuri, wapatie good news kina nani? Watakaye kusubiri katika nini? Katika foleni ya mtihani nitakayowaletea. Sasa huyu anayesubiri huyu Mwenyezi Mungu kumuongoza ni vipi? Ni yahdi qalbahu lisabri, anaongoza moyo wake katika zoezi nzima la nini? La kuwa na subra. Hapapatiki, hapana, hakimbia hapa na pale, hapana, bali anasubiri. Anamsubiria nani? Anamsubiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila yule anayesubiri huwa amejitegemeza kwa nani? Na Mwenyezi Mungu anasemaje wale watu ambaye wanajitegemeza kwake? Inna Allaha ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yupo pamoja na kina nani? Na kina wale ambaye wanasubiri. Sawa? Kwa sababu inna ma'al usri yusra, hakika baada ya mazito yanakuja nini? Yanakuja mepesi. Baada ya dhiki inakuja nini? Inakuja faraja. Hili ni sunnatul hayat, ni mtindo wa maisha. Hamna nini? Hamna huzuni mtindo mmoja, hapana. Hamna maradhi mtindo mmoja, hapana. Hamna kilio mtindo mmoja katika maisha ya huyu mwanadamu, hapana. Wala hamna furaha mtindo mmoja katika maisha ya huyu mwanadamu. Kuna siku za furaha, kuna siku za kulia, kuna siku za huzuni, kuna siku za kuchangamka. Sawa? Kuna siku za maradhi, kuna siku za siha. Sawa? Kuna masiku ya kukosa na kuna na masiku ya nini? Ya kupata. Hii ndiyo nidhamu. Hii ndiyo system ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kwa sababu atakapo kukuwekea nini hali ya aina moja katika maisha yako, Mwenyezi Mungu atakuwa amefanya, atakuwa amekudhulumu. Akuwekee tu huzuni tu mtindo mmoja, maisha yako yote ni huzuni tu, hakuna hata siku umecheka wewe. Hiyo ni dhulma, sio dhulma? Ni dhulma. Na inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio yule hadhulumu yoyote. Sasa ndio anafanya nini? Anamfanyia balance. Maana huyu mwanadamu hawezi mtindo mmoja. Hata angalia hata katika kula ya huyu mwanadamu, anakula chakula moja? Wewe fululiza sukuma wiki hapo ndani ya nyumba mwezi mzima, mwaka mzima, watu watagoma. Mwanamke ndio huyo atafungasha.
Fanya maandamano, fanya maandamano,
Leo kabla ya tule. Sawa? Huyu bwana anatufanya sisi masungura hapa.
kwa maandamano.
Watu watakuandamania, wacha hiyo maandamano ya barabarani. Watu watakuandamia hapo ndani ya nyumba maandamano.
Haki yao.
Utaambia Shafi must go. Sawa, watakubebea mabango hapo na utakwenda. Utakwenda. Sawa? Utahama hiyo nyumba ama watakupeleka akhera. Sawa? Watu, mwanadamu hajazoea mtindo mmoja. Anazoea kubadilisha badilishiwa. Sawa? Hata hiyo nyama mtindo mmoja kila siku watakwambia kwani wao na la mtu
Bijibka
bijipena wa wajaruku bai. Angalia, wewe unajifanya mzuri, unataka kuwa baba mzuri, sawa? Kila siku wanaambia kuku, samaki, nyama. Watagoma hiyo. Banu Israeli ndio wale. Ilishuka manna wa salwa kutoka wapi? Mbinguni. Wakasemaje? Mwenyezi Mungu, Bwana Musa, hebu muombe huyu Mungu atubadilishie menu. Sawa? Tunataka diet nyingine.
Tunataka na ladha za vitu ya duniani sasa. Hizo za mbinguni huko tumekusha zoea.
Basi tosha, tosha.
Sawa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadhalika, yule ambaye mwenye kusubiri basi Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na yeye, anamletea faraja baadaye, anamletea nusra baadaye, anamgeuzia hali baadaye, kwa sababu amesubiri ile hali ya kwamba amejitegemeza kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu, wa kusema ya kwamba inna lillah wa inna ilaihi, inna lillah, kila kitu imetoka kwa nani?
Kama Mwenyezi Mungu wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillah sio ya kifo peke yake, hapana. Hata taa ikienda pia ni inna lillah. Sawa, hata chakula ikikosekana ina hiyo hiyo chakula inatoka wapi?
Ila
Inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Na ikitokea kwamba sisi tumekufa hapo kwa kukosa chakula, tunarejea kwa nani? Wa inna ilaihi
Mwenyezi Mungu wa inna ilaihi rajiun.
rajiun. Sawa? Kwa hivi waman yu'min billah yahdi qalba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaongoza moyo wake. Yahdi qalbahu, baadhi ya wasafi wafasiri wanasema yahdi qalbahu lilyaqin, anaongoza moyo wake katika kuwa na nini? Katika kuwa na yaqini, hata ya'lama anna ma asabahu lam yakun liyukhtiahu, yaqini ile ambayo inamuonyesha ya kwamba chochote kile ambacho kimempata haikumfikia, haikumpata kimakosa makosa, hapana. Ile haikuwa mawe ya mtu mwingine ndio ilikuja kumgonga, hapana. Ile mawe ilikuwa ni yake. Waalam anna ma asabaka, Mtume anasema lam yakun liyukhtiaka, kile ambacho kimekufikia basi ile hakukuweko na namna yote kwamba ikukose, hapana. Sawa? Target zote zilikuwa zimelenga ni wewe peke yako ndio ufikiwe na hiyo maradhi. Sasa usije ukasononeka hapo kwamba maluma, mbona hao majirani yangu hawapati na hiyo maradhi, ni mimi peke yangu? Hapana, hiyo ni yako, hiyo ni package yako, imewekwa ndani ya nini? Ndani ya package yako ulipokuwa unakuja duniani. Sawa? Na wama akhtaahu lam yakun liyusibahu, na kile ambacho kimekukosa, sawa? Hiyo haikuandikwa, haikuwa ni kadhaa, haikuwa ni makadirio ya Mwenyezi Mungu ikupate, hapana. Sawa? Wamekuja watu sijui ni mwaka hii, sijui ni mwaka jana, mwaka hii sio? Waturuki walileta nini hapa? Zote zilikuwa kwa line hapo, sio? Line ilikatika wapi?
Sitarawe
Sawa? Line ilikatika hapo. Sawa? Mwingine hata alikuwa anataka kuruka line aende mbele, lakini hapo huko mbele alikorukia ndio ikakatikia.
ikatikia hapo.
Sawa? Ile ambaye haikuwa ikupate, hiyo haitakupata. Sawa? Na ile ambaye ilikuwa ikupate, hata ukisonga nyuma huko namna gani, utapatiwa gunia yako huko nyuma, huko huko. Sawa? Sasa usije ukalete issue hapo, oh, watu wengine wamependelewa. Wallahi kan fi fulani takidam na yani siji furushi de siji mzigo de wasul tu na ana hii azol kan magebina maana hamna gebina.
Futana tu atia khalas.
Atiya khalas ana zai mo khainin. Hapana. Naam, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalba wallahu bikulli shay'in alim. Na Mwenyezi Mungu ndio nani? Ndio yule ambaye huwa ta'ala alimun bikulli ashya la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Mwenyezi Mungu ndio yule mtambuzi, mjuzi, mwenye elimu kubwa. Elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inajua kila jambo juu ya ardhi, ndani ya tumbo ya ardhi, mbinguni, wapi huko, na baina ya mbingu na ardhi, yani pembe zote za dunia. Sawa? Usije ukaona wewe ndio unavumbua vumbua. Unavumbua nini? Na unavumbua zile vitu ambazo ni material ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Unajua mpaka wewe uwe ni mvumbuzi, kuja na yako, kuja na chombo yako ambaye material yote ni nani? Ni yako. Lakini umekuja kupata mshono tayari hapo, Mwenyezi Mungu amekusha kuweka kila kitu, alafu unasema wewe ndio umevumbua. Umevumbua nini?
Sawa? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yule bikulli shay'in alim, ana habari zote, yale yote ambaye yanajiri, yale yote ambaye yanafanyika. Imam Qurtubi anasema la yakhfa alayhi taslimun min inkadi wa salmin li amrillah wala karahatan man kariha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifichiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufikisha chochote anachotaka kufanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya. Sawa? Upende usipende, ufurahie, usherekee, uchukie, lakini Mwenyezi Mungu ana nini? Ana habari. Sawa? Na kisha anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa atii'u Allah wa atii'u ar-rasul, ay atii'u amra Allah wa amra rasulihi fi kulli ma shara'a lakum min al-awamir wan nawahi. Anasema Mwenyezi Mungu, na mtiini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tekelezeni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika yale yote aliyowaamrisheni, katazikeni na yale yote aliyowakatazeni. Kadhalika na mtiini na mtume wa Mwenyezi Mungu. Sawa? Amri hapo Mwenyezi Mungu ameambatanisha amri yake na amri ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana yale yote anayeamrisha mtume inatoka wapi? Inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukimtii mtume umemtii nani? Umemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Anasema man ata'ani dakhala aljanna wa man asani dakhala an-nar. Kullu ummati yadkhuluna aljanna, anasema Mtume, watu wa ummati wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakaye kukataa kuingia wapi? Kuingia peponi. Man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, yeyote atakaye nitii basi huyo ataingia wapi? Ataingia peponi. Sawa? Na yeyote atakaye niasi huyo atakuwa amekataa kuingia wapi? Kuingia peponi. Sasa wa atiu Allah wa atiu rasul fa in tawallaytum, na mkipatia mgongo amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa in aradtum an ijabati rasul, mkaipatia mgongo kujibu mwito wa mtume, amri ya mtume, fima da'akum ilayhi min alhidayati wal iman, kutokamana na yale yote ambaye mtume anawalinganieni kwayo, hidaya, imani, mkakataa mkaipatia mgongo, falaysa alayhi dhararu inama dhararu dhalika alaykum, mtume hadhuriki na lolote, hamna chochote ambacho kitampungukia nani? Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eti watu wamegoma kufuata sunna ya mtume, eti mtume adhurike? Hamna. Kwani mtume ni yule ambaye anachoamrisha mtume sallallahu alaihi wasallam sio nyingine bali ni amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, sio yake, ni amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukikubali ahlan wa sahlan utafaidika, na ukitokubali ahlan wa sahlan kadhalika pia hutamdhuru mtume na lolote. Hadhi na cheo ya mtume haitapunguka, kwa sababu mtume analofanya na fa innama ala rasulina albalaghul mubin, hakika si lingine kwa huyu mtume wetu ni balaghul mubin, ni ujumbe, ndiyo anafanya kazi yake ya kufikisha. Na tabaan mtume amefikisha ujumbe nani? Ujumbe wa Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Sasa mpira iko wapi? Iko kiwanjani kwetu, sawa? Tunataka tucheze vizuri ama tunataka tucheze vibaya? Hiyo ni shauri ya kina nani? Shauri yetu, sawa? Hiyo timu yetu ndio itashindwa, wala sio mtume tena, hapana. Yeye amekusha nini? Amekusha fikisha ujumbe. Ndio mtume anasisitiza balighu anni walau aya, nifikishieni japokuwa aya moja, sawa? Inama ala rasulina albalaghu almubin, ay fa in aradtum an ijabati rasul fama Da'akum ilayhi fima da'akum ilayhi min alhidayah wal iman falaysa alayhi darar, inma dararu dhalika lakum idh laysa ala rasul illa tablighu risalati. Mtume hana la zaidi isipokuwa ni kufikisha nini? Ni kufikisha ujumbe. Waqad adda ma alayhi, na amekwisha tekeleza yale ambayo ilikuwa ni masulia yake. Wallahu na yantaqimu mimman asahu wa khalafa amrahu. Sasa kinachobakia ni nini? Ni kila yule aliyeasi amri ya Mwenyezi Mungu, kila yule aliyekhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila yule aliyesusia amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio atapatana na nini? Na adhabu kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu, Allahu la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mwenyezi Mungu ndio yule ambaye Allahu la ilaha ay Allahu jalla wa ala la maabuda siwa, hamna anayestahili kuabudiwa ila ni nani? Ila ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zoezi nzima la ibada ni ya nani? Ni kuabudiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hamna kiumbe yoyote anayestahili kuabudiwa, hapana. Ibada ni yake nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kusujudiwa ni ya nani? Ni yake Mwenyezi Mungu. Rukuu ni ya nani? Ni yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa? Hamna kwanza ili kitendo la sijda hilo hastahili mwanadamu yoyote. Tumesema kama kulikuwa na yoyote ambaye anastahili kusujudiwa, basi mwanamke angemsujudia nani? Mumewe. Lakini hata na mume pia hastahili kusujudiwa. Ili zoezi la sijida ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa sababu nini? Ni huyu binadamu anaweka sehemu yake ambayo ni sehemu yake ni ambaye ni muhimu sana katika nini? Katika maisha yake, katika mwili yake. Hiyo bapa hiyo ya uso hiyo anaiweka chini kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu. Maana binadamu anapofikia kiwango hiyo, huyu amefanya nini? Amefanya jambo ambalo linastahili. Sawa? Jambo ambalo linastahili, kwa sababu umeweka wapi? Umeweka ile sehemu ambayo ni profile yako, sio? Ndio Mtume amekataza hata katika kupiga, usipige maeneo haya. Lakini leo sisi tukipigana na mtazo kasu mnyangartu musu. Anataka kutoboa macho, sawa? Anataka kuvunja mashavu ya mtu, sio? Hii ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameitukuza. Sasa hiyo sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ametukuza, hiyo ni yake peke yake. Ndio Mwenyezi Mungu anataka huyu mwanadamu afanye nini? Amuinamishie. Haifai mtu yoyote. Ibada ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Na kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo peke yake anastahili kuabudiwa. Asi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa 'ala Allahi ay fa alayhi wahdahu tawakkalu ayyuhal mu'minuna fi jami'i umurikum, kwake Mwenyezi Mungu peke yake, enyi wanadamu, ni kwake Mwenyezi Mungu peke yake tawakkalu, mtegemee. Sawa? Maana Mwenyezi Mungu ndio ana kila kitu, sio? Unahitaji nini? Waza chochote kile ambacho unataka, iko katika Central Bank ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Sawa? Vingi sana havipatikani katika Central Bank of Kenya, sawa? Unakwenda kwenye Central Bank of Kenya, huko unapata watoto. Ha? Huko unapata siha. Sawa? Ukiapply huko utapatiwa siha huko? Hakuna. Lakini Central Bank of Allah kuna siha, sawa? Watoto wanakupatia bure. Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukrana wa inatha wa yaj'alu man yashau aqima. Sasa huyu Mwenyezi Mungu, wa ala Allahi fatawakkal, mtegemeeni Mwenyezi katika mambo yenu yote. Maana Mwenyezi Mungu ni capable, ana uwezo, sawa? Hazina za mbinguni na ardhini ziko kwa nani? Anaye nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivi tunapotegemea, tunapotaka mtu wa ambaye tunaweza kumtegemea, tusimwendee binadamu. Kwa mwanadamu atakupitisha patupu.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu atakwambia bwana shekhe, tunazoeana, sio? Kila siku tu unakuja kuniombaomba, unadhania mimi nachimba pesa, sio? Atakukataa, sio? Ukizidi sasa hata hiyo barabara pia hata nini atageuza, sawa? Akikuona kwa mbali anakata kona, sawa? Ukija nyumbani kuja kuulizia, anamwambia oh, anatuma mtoto na amwambie baba hayuko. Sawa, tena mtoto anakuja mwenyewe anakuambia kwamba baba amesema hayuko. Sasa hapo ameharibu kila kitu. Sawa? Sasa kutegemea ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Wa ala Allahi fatawakkalu, na mtegemeeni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla yattabi'una ahsana. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا مانع لما اعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا راد لما قضيت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد، برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته اناء الليل واناء النهار، واجعله لي حجتي يا رب العالمين. وصلى الله تعالى على خير خلق النبي محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بفضله
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.
تسليما.
دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر.